Leo ni siku muhimu sana kwa taifa letu. Ni siku ambayo tutakuwa tunaanza zoezi la kupandisha bendera ya shirika la usafiri wa anga duniani katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Zoezi hili linafanyika kufuatia sherehe ambazo zimeanza kufanyika za kusherehekea miaka 75 ya shirika la usafiri wa anga duniani. Mwaka ule wa 1944 tulipoona kwamba kuna umuhimu wa kuweka mifumo ya kisera na sheria ya kusimamia usafiri wa anga, tukasaini mkataba wa Chicago ule wa mwaka 1974. Kulikuwa na umuhimu pia vile vile wa kuanzisha chombo na taasisi ambayo itakuwa inasimamia shughuli zote za usafiri wa anga kwa lengo la kuhakikisha kwamba usafiri wa anga unakuwa salama duniani. Kwa hiyo mwaka 1944 tuliunda shirika hilo linalojulikana kama Shirika la Usafiri wa Anga Duniani au kwa kifupi chake ICAO. Kwa hiyo kutoka mwaka 1974 mpaka leo hii mwaka 2019 ni miaka 75 imepita. Kwa hiyo tunasherehekea kuzaliwa kwa shirika hili muhimu duniani. Na leo hii tunaendelea kusema na kujivunia kwamba usafiri wa anga bado ndio usafiri salama kuliko aina nyingine zote za usafiri. Hayo yote yametokana na mifumo hiyo ya kisera, sheria na udhibiti ambayo tulikuwa tumeiweka baada ya kuanzishwa kwa shirika hili. Kwa hivyo shirika hili ni la kimataifa, lakini katika nchi tuna mamlaka za usafiri wa anga ambazo zinafanya kazi kwa mujibu wa mkataba ule wa Chicago wa mwaka 1944. Kwa hiyo kusherehekea sasa kwa miaka hii 75 kunafanyika kwa kufanya shughuli mbalimbali za kusherehekea. Wenzetu kule Ulaya wamepandisha bendera katika mlima Everest. Wenzetu kule Kenya watakuwa wanapandisha bendera katika mlima Kenya. Afrika Kusini kule watakuwa wanapandisha bendera katika kilele chao kile cha juu. Na sisi hapa Tanzania sasa tumepewa heshima kubwa na shirika la usafiri wa anga duniani tupandishe bendera ya shirika la usafiri wa anga duniani katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Na kama wote tunavyofahamu, mlima Kilimanjaro ndio kilele cha juu kabisa Afrika, lakini ni miongoni mwa vilele 7 duniani ambavyo ni virefu. Kwa hivyo, kwa kufanya hivyo basi, kama nchi, kutokana na fursa hii tutakuwa tunakitangaza kivutio hichi kikubwa cha utalii ili watalii na wasafiri wote wa anga duniani waweze kujua katika nchi inayoitwa Tanzania kuna mlima huu wa Kilimanjaro, waweze kutembelea, waweze kupanda. Ni zoezi muhimu, ni zoezi la kiafya kufanya kwa ajili ya miili yetu. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana shirika la usafiri wa anga duniani kwa kutupa heshima hiyo ya kupandisha bendera yao. Na leo hii hapa muda sio mrefu nimekabidhiwa bendera hiyo kama mkurugenzi mkuu niweze kuipandisha kule juu, na nimesema niongoze timu yangu mimi mwenyewe nipande, na naamini kabisa Mungu atanijalia niweze kufika kileleni na kuweza kuifikisha bendera kwenye kile kilele tunachokiita uhuru. Na niwashukuru wote hapa leo. Tunaye balozi wa Colombia nchini Kenya ambaye pia vile vile ni non-resident balozi kwa nchi yetu hii ya Tanzania na nchi zingine 9. Madam Elizabeth Taylor ameambatana kuja kushuhudia ufunguzi wa zoezi hili linalofanyika leo, lakini pia vile vile mkurugenzi mtendaji wa shirika la usafiri wa anga la Afrika Mashariki kwa maana ya KASOA, Bwana Emil Nguza Arao, na yeye amekuja kujumuika na sisi, lakini pia vile vile mkurugenzi wa kanda wa shirika la usafiri wa anga duniani kwa maana ICAO ina ofisi za kanda kwa kanda ya Afrika Mashariki na Kusini, Bwana Bari Kashambo, na yeye amekuja na ndio aliyenikabidhi bendera kwa sababu yeye ndio ICAO. Tunawashukuru wote kwa kuweza kufika na kutupa heshima hii, Na sisi tutapandisha bendera hiyo.
Sana Southern Africa, hongera sana TCAA na hongera sana Mzee Hamza na timu yake kwa kufanya hizi mipango. Aviation continues to be the safest mode of transport, the biggest contributor to tourism, to trade, and to the travel of persons from one country to another. The role of aviation cannot be overemphasized. My colleagues have all mentioned it. I just want to thank Tanzania again.
Oh, kwa majina naitwa Emil Nguza Arao, the Executive Director of EAC CASSOA. CASSOA, we deal with the partner states of East Africa under the leadership and guidance of the ICAO Regional Office and my former board, immediate board chair, who brought a lot of efficiency to CASSOA operations. I just like to say and emphasize that as ICAO continues leading the way in aviation and setting the pace and organizing things even better and better and better, EAC continues to set history. This occasion with the TCA, Hamza Johari, DG TCA and his team going to Uhuru Peak, Mount Kilimanjaro to celebrate 75 years of ICAO and the signing of the Chicago Convention is history. The other partner states in EAC have also set history. So as ICAO continues getting older and older and developing aviation, here in East Africa, under the leadership of ICAO, we'll continue working together, increasing and enhancing safety and security, and we'll continue commemorating in terms of things getting better and better. And in East Africa, we'll continue setting history, because I believe, I don't want to preempt RD Kashambo's speech, but the whole of East Africa is going to set history as we celebrate 75 years of ICAO organizing the civil aviation industry. Thank you.
Of the Chicago Convention. It's very important also for us because we were one of the very early signatories of this convention. So we have a very long experience in ICAO and have worked through so many strategies during the year to make sure that civil aviation regulations on navigation and the standards are kept well in our